Serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia imeendelea kutoa fedha 10% kwa ajili ya makundi ya akina mama, kundi la vijana pamoja na walemavu. Kuna changamoto ambayo kadri vikundi vinavyozidi kwenda kutembelea na kuona, kuna changamoto kubwa ambayo sasa imeanza kuibuka. Watu wanakopa mikopo hiyo na mwisho wa siku kiwango kikubwa cha fedha wanakitunza kwenye akaunti wakiamini kama ni sehemu ya kutunza, lakini wanatakiwa kujua fedha wanayoikopa ni kwa ajili ya kufanya miradi. Juzi nimekwenda kwenye kikundi cha vijana, mekutano, wamekopa zaidi ya milioni 6, lakini katika milioni 6 walizozikopa kulikuwa kuna zaidi ya fedha milioni 2 ambayo ipo kwenye akaunti tu. Lakini tulikwenda kwenye mradi wa ufugaji kuku wa kina mama tukakuta wamekopa na wao milioni 7, lakini kwenye milioni 7 kuna milioni 4 ambayo walikuwa wamehifadhi kwenye vikundi na ina zaidi ya miezi 5. Sasa kitendo cha kukopa na kuto kuitumia hiyo fedha, tafsiri yake marejesho, unakwenda kurejesha fedha ambayo umekopa. Kwa hiyo inawezekana tukawa tunapoteza muda. Kwa hiyo nimewataka watumishi hususan watu wa maendeleo ya jamii kuhakikisha wanawajengea uwezo hao watu waone namna njema ya kuwekeza hizi fedha ambazo wanazipata. Sasa hizi tunatekeleza miradi kutumia mfumo wa force account. Force account utaratibu uko wazi. Huwa kuna kamati zile za kisheria ziko wazi, aina ya watu wanaotakiwa kushiriki kwenye kamati na wenyewe uko wazi. Sasa kuna baadhi ya maeneo ambayo bado kuna changamoto ya wananchi kushiriki kwenye hiyo miradi. Unakuta kuna mradi unatekelezwa shuleni, wanaosimamia huo mradi, kamati inayosimamia stozi, manunuzi, unakuta ni watumishi tu na hawataki kushirikisha wananchi kutoka kwenye maeneo husika. Sasa mwongozo wa force account uko wazi, aina ya watu wanaotakiwa kushiriki ni lazima tuwe tuna ushiriki wa watu kutoka kwenye jamii husika. Kwa hiyo hili ni waombe viongozi wenzangu kuendelea kulisimamia, kuhakikisha wananchi husika wanashiriki na wao katika kutekeleza miradi.